Viongozi wakuu katika muungano wa Azimio wakiongozwa na Martha Karua sasa wamejitokeza kushutumu ziara ya siku 5 ya Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya. Wamedai ziara hiyo ni ya kuwafunga macho wakazi.
The UDA regime has responded by going to Mount Kenya on a publicity stunt.
Wameeleza kuwa miradi anayoizindua Rais Ruto tayari ilizunduliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na vilevile inafadhiliwa na serikali za kaunti.
Launching projects that have been built by the county governments. For example, the Naro Moru Level 4 Hospital that was built by the county government of Nyeri. Also, launching projects, some of which were completed more than 2 years ago by the government of President Uhuru, including the Kenol Marua Road, which, as you all know, was practically complete by the time of the general election.
Wanamkashifu Rais Ruto kwa kupanda kwa gharama ya maisha inayoathiri zaidi wakazi wa Mlima Kenya, hasa kufuatia utekelezaji wa sheria mpya ya fedha.
Recently enacted Finance Act worsens the situation for more than 3 million micro and small businesses in this region.
Sisi hatutakimya kuongea haya mambo kwa sababu tuko na uchungu mkubwa sana ya kwamba nchi yetu inaendelea kuporomoka. Ile tunaelezwa tu ni vile hawa wanataka viti, sijui nani anataka nini. Wakenya wanataka waweze kujimudu kwa maisha yao.
Hata hivyo, Rais Ruto Jumapili alifutilia mbali madai kuwa miradi anayoizindua ni ya kitambo alipofanya mahojiano na kituo kimoja cha habari cha eneo hilo. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.